Msafara wa kamati ya ardhi, maliasili na utalii ya bunge jana ulikumbana na wakati mgumu wakati alipokuwa ukitokea Loliondo pale baadhi ya wananchi wa kata ya Arashi wilaya ya Ngorongoro walipozuia kwa kulala barabarani na kina mama kuangua vilio wakishinikiza wasikilizwe hoja yao ya kupingwa kutengwa eneo la pori tengefu lenye ukubwa wa mraba wa 1500. Tupate taarifa zaidi.
Hivyo ndivyo hali ilivyokuwa, ambapo wakizungumza mbele ya kamati hiyo wakiwa na mabango yenye ujumbe mbalimbali, baadhi ya wananchi wakatoa kilio chao, huku baadhi ya wajumbe wa kamati nao wakatumia muda huo kuwatuliza wananchi hao.
Kama hii ni serikali ya wote, kama sio serikali ya wanyama, serikali ya wawekezaji, kama ni serikali ya wanyonge, tunaomba serikali yetu ifanye kazi.
Taarifa ambayo ametupa mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Ngorongoro ambaye ni diwani wa eneo hili, ndio taarifa tulikuwa naye hapa jana, taarifa ametupa tunayo na ametoa maelezo.
Akitoa ufafanuzi kuhusiana na lengo la ziara hiyo mbele ya wanahabari, mwenyekiti wa kamati ya ardhi, maliasili na utalii, Mhandisi Atashasta Nditiye ameelezea kusikitishwa kwake na kitendo kilichojitokeza na kufafanua kuwa lengo la kamati hiyo katika eneo la pori tengefu la Loliondo lilikuwa ni kujionea hali halisi na kujua kiini cha mgogoro ili baadaye kamati iweze kuishauri serikali na si kufanya mikutano ya hadhara.
Hatuwezi tukafika mahala tukaanza kufanya mikutano ya hadhara na wananchi. Hiyo sio kazi ya kamati. Lakini pamoja na hayo tulifanya initiative nzuri tu ya kumuita mwenyekiti wa halmashauri, tukamwambia tukusanyie wawakilishi wa wananchi, kila mmoja kwa makundi yao waliongea. Tuliongea mambo yote, tuliwapa nafasi kila mtu, kwa sababu sisi hatukwenda pale kwa ajili ya kuanza kutatua mgogoro uliokaa miaka mingi.
Kwa hiyo kamati ya bunge imekuja kujihakikishia kama mambo yakoje, kama mambo yanaenda vizuri, na pale palipo na matatizo ni matatizo gani, ili waweze kuishauri serikali. Kwa hiyo serikali haina haja ya kumtaka mtu.
Lakini baadhi ya wajumbe wa kamati hiyo wakawa na mitizamo tofauti.
Tulipokuwa bungeni tulisema hatuwezi tukajadili jambo lolote bila kuwa na ufahamu mpana. Kwa hiyo bunge limetuleta tupate ufahamu mpana, watu wache tufanye kazi.
Lakini sisi tunachotaka bunge lisimame kwenye kutetea taifa. Tunataka tutetee maslahi ya wananchi kwanza, tutetee maslahi ya wananchi, ndio wawekezaji waje mwisho. Na hatuhitaji watu ambao wanawasiliana na mtu mwenye maslahi yake binafsi.
Kutoka Loliondo, Ngorongoro, mkoani Arusha, Jamila Omar, Channel 10.